Kila wakati taifa linapoingia katika mwaka wa uchaguzi, uchumi huonekana kudorora huku gharama ya maisha ikipanda. Mwaka 2017 gharama ya maisha ilipanda hadi asilimia 8 kutokana na joto la kisiasa, na mwaka huu hali huenda ikawa mbaya zaidi, hasa wakati huu ambapo taifa bado linajinasua kutoka kwa athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga la korona, vita vya Urusi na Ukraine na siasa za uchaguzi wa mwaka huu. Kulingana na shirika la kitaifa la takwimu KNBS, kufikia mwishoni mwa mwaka 2021 gharama ya maisha ilipanda hadi asilimia 6.1. Kwa sasa Wakenya wengi wanapata wakati mgumu kupata cha kutia kinywani kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa, hasa wale wanaoishi mbali na maduka makubwa na wanaotegemea vioski. Katika eneo la Ngara jijini Nairobi, maziwa ya nusu lita yanauzwa shilingi 65 katika duka la kawaida, ilhali eneo la Mombasa Road yanauzwa kwa shilingi 70, lakini katika maduka makubwa ni shilingi 51. Tofauti hizo za bei pia zinadhihirika katika unga wa ugali, unga wa ngano na mkate. Katika duka la kawaida mtaani bei iko juu ikilinganishwa na maduka makubwa, yani supermarket. Tofauti ya bei imezidi kuibua hisia mseto kutoka kwa wadau wakiwemo wazalishaji, wauzaji na wateja. Mwenyekiti wa muungano wa wazalishaji wa bidhaa KAM Muchai Kunyiha anasema kamwe hawatodhibiti bei hizo, kwani wauzaji wana uhuru wa kuweka bei zinazowapa faida.
The government can also reduce the taxes. If we just cut it down, say, to now we get 25 shillings, that will also help consumers.
Na je, wauzaji bidhaa hizo madukani wanasemaje?
Na ni vitu zimepanda sana. Tukienda kununua tunakuta bei imebadilika.
Juu pale mwananchi anakuja kubuy kitu, anasema wewe umeleta juu na sisi, unaona.
Most families wana survive on a daily to day basis. So wananunua leo, kesho wananunua, but wana complain kwa sababu they are not even able to buy in bulk.
Mfumuko wa bei ambao kwa sasa ni asilimia 6.47 uko juu ukilinganishwa na mwaka jana. Ongezeko la mfumuko wa bei umetokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Mtazamo huo hautoi matumaini, ila wananchi wafunge vibwebwe zaidi, kwani vita vya Ukraine vimekuwa na athari kubwa duniani. Busara Naman, K24 saa 1, Nairobi.